Na mtazamaji, tuangazie taarifa hii ambapo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wamekutana hapa jijini Nairobi kukiwa na tetesi kwa wawili hao huenda wakaungana kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2027. Na kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja ambaye anafuatilia matukio. Ibrahim, hebu tujuze kinachojiri, ni handisheki inayonukia au kunani?
Frida, ni kweli kwamba tupo katika hoteli moja hapa jijini Nairobi na naweza kuthibitisha kwamba nimewaona mwenyewe Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais, vilevile nimemwona kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na nimemwona kiongozi wa chama cha DAPK Eugene Wamalwa katika kikao pamoja. Tunavyozungumza wapo katika kikao cha faragha na tumekaribia hapo, na wametuambia kwamba pindi tu watakapokuwa wakikamilisha kikao hicho watakuwa wakituambia ni kipi ambacho wamejadili. Lakini ni mkutano ambao umefanyika leo hii, na kama ulivyosema ni mkutano ambao unaashiria kwamba upo uwezekano mkubwa wa watatu hawa kufanya kazi pamoja, haswa taifa litakapokuwa likielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kumbuka Rigathi, Kalonzo na Eugene Wamalwa kukutana leo hii ni baada ya wao watatu pamoja na viongozi wengine pia kukutana tarehe 27 Januari, wakati ambapo chama cha DAPK kilikuwa kikifungua ofisi zake mpya, na wakati huo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka wote wakitaja kwamba adui wa kisiasa ni mmoja na adui ni Rais William Ruto, na kwamba wasitengane hata wakati mmoja, kila mmoja atumie nafasi yake kuenda tu kuzidisha nguvu katika maeneo yake na katika ngome zake, ili wote waje pamoja na wawe tayari kukabiliana na huyu adui wao kisiasa ambaye ni Rais William Ruto. Ndio kauli ambayo ilitoka wakati huo, na baada tu ya hapo pia tukashuhudia mambo mengine ambayo yalikuwa makubwa kisiasa yakifanyika. Tulishuhudia kabla ya hapo mkutano wa Rigathi Gachagua na Martha Karua ambao ulifanyika katika eneo la Yeshogo, na wakati huo pia wakisema watafanya kazi pamoja katika kuliunganisha taifa. Frida, ni muhimu kwamba tutaje mkutano huu unafanyika haswa baada ya Raila Odinga kufeli katika uchaguzi wa AUC, na wale wengi ambao walikuwa wamedhani kwamba huenda kufeli kwa Raila Odinga kungemtenganisha na Rais William Ruto wamepata kuona kwamba picha hiyo ni tofauti kidogo, manake kulingana na kauli ambazo zinatoka bungeni, kulingana na kauli za wanasiasa ambao wanaegemea upande wa Raila Odinga, ni kwamba huenda Raila Odinga na Rais William Ruto wakasalia sako kwa bako, wakasalia pamoja katika na kuelekea katika uchaguzi pamoja katika muungano mmoja. Kwa hiyo nafikiria pia mkutano wa hii leo wa Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa pia ni wa kutafuta njia mpya. Iwapo uwezekano huu utafanyika wa Raila kusalia na Rais William Ruto, basi wao watakuwa wakielekea kwa njia gani? Manake wote hawa walikuwa wanatarajia pengine uungwaji mkono wa Raila Odinga. Tulishuhudia katika uchaguzi huo wa AUC, wote wakimtakia Raila Odinga kila laheri, na wale ambao wanachambua kisiasa wakisema kwamba ilikuwa tu kujiweka katika nafasi sawa na Bwana Odinga, lakini kwa kuwa matokeo yapo na tayari njia inaonekana kufuatiliwa na viongozi ambao wamezungumza, kikao cha leo kinafanyika katika hoteli hapa jijini Nairobi. Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa wakiketi pamoja. Hawana viongozi wengine ambao wamewafuata. Haswa tunaarifiwa kwamba kilikuwa ni kikao cha siri, kikao cha faragha, ila sisi na nusanusa zetu hapa katika NTV tukafahamu kwamba kikao hiki kinaendelea na tukafika hapa, na wameahidi kwamba watakuwa wakituzungumzia na kutueleza ni kwa nini haswa wamekuwa wakiketi pamoja. Kwa hiyo tunazidi tukiangazia angazia watakapokuwa wakija kuzungumza. Bila shaka mtazamaji atakuwa na uhakika kwamba atapata matokeo ya kile ambacho watasema kutoka hapa NTV. Frida.
Asante sana Ibrahim Karanja kwa kufuatilia taarifa hiyo. Sijui mtazamaji unasemaje kuhusiana na hilo, lakini siku zote Waswahili watasema jamani, vingine vikipikwa, vingine vinatokota, vingine vinaungua.